IEBC ambao hii leo ilipokea ufadhili wa zaidi ya shilingi nusu bilioni, tuseme milioni 560 kutoka kwa muungano wa bara Uropa ili kusaidia katika maandalizi ya uchaguzi mkuu mwaka 2017, hata ikiwemo lile zoezi la uandikishaji wa kura. Ufadhili huu, mtazamaji, unakuja licha ya lawama kutoka upande wa upinzani ambao ulipuuzilia mbali ile kauli ya tume kuwa wana upungufu wa fedha na kwamba hiyo ni njama ya kuharibu ngome za CORD kwenye zoezi la usajili wa kura. Tume ya IEBC hata hivyo imeendelea kusisitiza kuwa ni bodi ambayo iko huru na haina njama za aina yoyote.
To deploy about 2,800 kits, okay? But following discussions we've had with the development partners, they've kindly supported us with an additional extra kit for every kit that the government of Kenya is providing. So doubling up the number of kits that we're going to use in the field during this mass voter registration exercise. So from where we sit, had we had enough resources, we could have used all our 15,000 registration kits. But since we have budgetary constraints, we have to work with what we have now.
Has to be adopted. Then to the finance, which is important aspect of the credibility of the IEBC, which needs adequate and timely funding. And there were concerns related to the functioning of the state institutions in